Simba bado wapo katika mchakato wa kutafuta kocha mpya ambaye atakinoa kikosi hicho katika kuelekea sasa kufanikisha mafanikio mbalimbali katika mashindano ya kimataifa ikiwemo klabu bingwa katika bara la Afrika, labda pengine hata mashindano yoyote ambayo Simba watakuwa wakihusishwa ama wakihusika. Hii inakuja mara baada ya msemaji wa Simba Ahmed Ali kusema kuwa mpaka sasa bado anaendelea na mchakato huo. Akinukuliwa amesema, tumeanza upya mchakato wa kusaka kocha wetu. Malengo yetu ni kupata kocha Mwafrika au tukikosa tupate mwenye uzoefu wa soka la Afrika. Kwa sasa timu ipo katika mikono salama ya kocha Mgunda, amesema Ahmed Ali baada ya kuwa amenukuliwa na vyombo mbalimbali vya habari hapa Tanzania. Itakumbuka hivi karibuni klabu ya Simba ililazimika kumchukua Juma Mgunda kutoka katika klabu ya Coastal Union ya Tanga kwa lengo la kuja kuziba nafasi ambayo ilikuwa imeachwa wazi na alikuwa kocha mkuu wa klabu hiyo Zoran Maki, ambaye yeye alitimka zake na hivyo Simba kubaki ikiongozwa na kocha msaidizi Suleiman Matola. Kwa hivyo wakalazimika kumchukua Juma Mgunda kama kocha mkuu wa muda wa klabu hiyo ya Simba. Tayari Juma Mgunda amekwisha kuiongoza klabu ya Simba katika mechi za kimataifa na kupata ushindi katika mechi zote mbili, mechi ambazo walicheza na klabu ya Big Bullets katika taifa la Malawi, huko ambako Simba walianza ugenini wakashinda bao 1-0. Lakini pia waliporejea hapa nchini, klabu ya Simba pia wakawa wamepata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya klabu ya Nyasa Big Bullets, na hivyo kumfanya Juma Mgunda kuanza kampeni zake vizuri za kuiongoza klabu ya Simba katika michuano ya kimataifa, lakini pia katika Ligi Kuu Tanzania Bara akipata ushindi dhidi ya klabu ya Prison ya Mbeya, tena akishinda ugenini kabisa. Hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa katika klabu ya Simba, ikiwa tayari ipo katika visiwa vya Zanzibar huko ikiendelea na kujinoa na michuano ya kimataifa, lakini kwa sasa wakifanya mechi za kirafiki na club ambazo zipo katika visiwa vya Zanzibar.